Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2gendahtv katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, serikali imekata rufaa dhidi ya hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha juu ya kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake watano. Sabaya na wenzake watano waliachiwa huru Juni 10 mwaka huu baada ya hakimu Patricia Kisinda wa mahakama hiyo kubaini ushahidi uliotolewa na Jamhuri uligubikwa na utata, hivyo kushindwa kuthibitisha mashtaka hayo. Mbali na Sabaya, wajibu rufaa wengine ni Enock Mnkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Sabaya alikuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi akikabiliwa na mashtaka mengine. Hata hivyo, aliomba mahakama hiyo kuhairisha kesi yake kwa kuwa hakuwa na mawakili mahakamani hapo. Vilevile amefikishwa katika Mahakama Kuu kanda ya Arusha ambayo imepanga kusikiliza rufaa hiyo kesho Disemba 13. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendahtv kwa habari na matukio mbali mbali.